Serikali imetoa tathmini juu ya utendaji wake katika kipindi cha siku 100 tangu kuingia madarakani na kusema kuwa serikali imefanikiwa kuokoa mamilioni ya shilingi na kuboresha huduma. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema serikali imefanikiwa kuokoa fedha ambazo zimetumika kuboresha huduma nyingine za jamii.
Eneo la tatu ambalo hata wananchi wameliona ni kwamba rais huyu ameonyesha kuwa anaumizwa na kufadhaishwa na kero zinazowakabili wananchi. Pia amethibitisha dhamira yake ya dhati ya kuzipatia ufumbuzi kero hizo, hususan katika upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo huduma za afya, elimu na maji. Mifano tunaijua ni kama ifuatavyo. Badala ya sherehe za uhuru, tumefanya usafi kupambana na kipindupindu, na fedha zilizookolewa zinajenga sehemu ya barabara iliyokuwa kero kubwa kwa wananchi. Badala ya rais na wabunge kujipongeza kwa sherehe kubwa, fedha zilizookolewa zimetatua tatizo la vitanda kwa wagonjwa. Badala ya sherehe za ukimwi, fedha zilizookolewa zimenunua dawa za kufubaisha makali ya ukimwi kwa wagonjwa. Badala ya semina elekezi ya mawaziri, fedha zake zitakwenda kutekeleza mradi mkubwa wa kufunga vifaa vya kisasa vya kuchunguza magonjwa katika hospitali 37 kote nchini. Badala ya safari za nje, fedha zilizookolewa zitatumika kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Na niseme tu kwamba zaidi ya bilioni 7 zimeokolewa katika siku 100 kwa kupunguza safari za nje na zitatumika kwenye miradi ya maendeleo.